Mambo vipi? Karibu sana, ni matumaini yangu kwamba uko poa na huu ni wakati wako kuendelea kuenjoy stori zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Leo Mwijaku kwa mara ya kwanza ameamua kutia neno kuhusiana na mrembo mpya ambaye Harmonize amemtambulisha rasmi kama ni mpenzi wake kutoka Rwanda ambaye anaitwa Yolo the Queen. Na tunafahamu stori kubwa pia imekuwepo mitandaoni, watu wakimshindanisha mrembo huyo na Kajala kwamba nani ni mrembo zaidi kati ya huyu mrembo mpya ambaye ni mpenzi mpya wa Harmonize Yolo the Queen pamoja na Kajala wa Masanja. Sasa leo Mwijaku pia ameweza kushare hapa na kuposti picha za huyu mrembo mpya wa Harmonize na kuandika machache hapa, lakini kikubwa anasema ya kwamba anamuonea huruma Kajala kama Kajala. Mwijaku hapa ameandika kwamba kiukweli Harmonize ameonyesha kuwa ana ugonjwa na maini, namuonea huruma Kajala kama Kajala, kazi na dawa. Baada ya kushare picha hiyo, mashabiki wengi sana hapo wameachia maoni yao kuhusiana na hiki ambacho amekiandika hapa Mwijaku kwamba kazi na dawa. Tunafahamu ya kwamba mahusiano ya mwisho ambayo Harmonize alikuwa nayo na yalikuwa yanajulikana ni Harmonize alipokuwa na Kajala. Kwa hiyo baada ya kuachana na Kajala, lakini pia kufuta tattoo ya Kajala kwenye mguu wake na kuchora mlima Kilimanjaro, Harmonize amemtambulisha mrembo mpya, na hapa Mwijaku amesema ya kwamba kweli Harmonize ameonyesha kuwa ana ugonjwa na maini. Na ukiangalia mrembo huyu amejazia kweli kweli, mrefu, lakini pia kwenye swala zima la makalio makubwa kama jinsi ambavyo Harmonize amefunguka juzi kwamba kitu pekee ambacho kitakuja kumtenganisha yeye na wanawake wenye makalio makubwa itakuwa ni kifo pekee. Kwa hiyo Mwijaku anasema kwamba anamuonea huruma Kajala kama Kajala. Kwenye comment kila mmoja hapa amekuwa akizungumza la kwake. Huyu wa kwanza anasema Konde Gang for life, lakini pia huyu mwingine hapa anasema Harmonize ni mtu wa vitu vya pua pua, yani vitu vikubwa. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema huyu Mnyarwanda ni wazimu, Kajala hafiki na nusu, yani Kajala akasome. Huyu mwingine hapa anasema Mwijaku nimeamini kwamba haupitwi na kitu chochote. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema Harmonize atengenezewe sanamu. Lakini hapa huyu mwingine anasema hamna kitu hapa, huyo Mnyarwanda shepu yake inaonekana kabisa ni shepu ya kuchonga, lakini Kajala ni shepu ambayo anaitafuta pia kupitia mazoezi. Huyu mwingine hapa anasema unamuonea huruma kwani wanaume wa kuonga renji wamekwisha. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema Harmonize, amemtagi hapa Harmonize, anasema njoo uone chawa anachokisema, anakuonea gere bro. Konde Gang ndiyo chama kubwa, endelea kuwatandika hawa wanawake mpaka wamalize wote. Lakini huyu hapa mwingine anasema bibi wetu wa kibongo anateseka sana. Na huyu hapa mwingine anasema hili shepu la Lebanon, maana hata Uturuki wamelishindwa. Kwa hiyo hapa kila mmoja ameachia maoni yake, comment ni nyingi sana, lakini wengi wamekuwa wakimshindanisha mrembo huyu mpya pamoja na Kajala. Lakini Mwijaku anasema anamuonea huruma Kajala kama Kajala. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini pia nawe unaweza uka comment hapo kwamba kati ya mpenzi mpya wa Harmonize Yolo the Queen pamoja na Kajala, nani kwako unaona ni mrembo zaidi? Tuachie maoni yako, lakini ni kusikwa story nyingi zaidi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu kila wakati.